Naitwa Johannes John. Karibu Love Life Academy. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya matano ukiyaacha leo, yani nataka nikupe uhakika kwamba utaolewa au kuoa kirahisi mno. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye una kiu sawa na kuoa au una kiu na kuolewa, lakini huzijui kanuni za kumpata mtu kirahisi haraka. Maisha yako usipoweza kuyaacha haya mambo matano, utakuwa ni mtu ambaye unateseka, unalia, unaumia, unahangaika, unatumika. Yaani itafikia hatua uone kwamba hivi wewe umezaliwa kuteswa na mapenzi. Itafikia hatua uone kwamba hivi wewe uliumbika kuishi single. Itafikia hatua ujione kwamba mikosi gani, laana gani, changamoto gani zinazotokea kwenye maisha yangu. Itafikia hatua ulie na kusaga meno, lakini matokeo yake yatakuwa ni maumivu na majuto kwenye maisha yako. Leo nataka uweze kuyaacha haya mambo matano. Nataka kukupa uhakika kwamba ukiacha mwezi huu hauishi, lazima utaolewa. Kitu cha kwanza ni kujiachia. Umekuwa ni mtu ambaye hauna mipaka kwenye maisha yako. Ukimpata mwanaume leo anakutongoza leo leo, kesho unafanya tendo, unamvulia nguo. Maisha ya hivyo utafanya kwa wangapi? Nataka nikwambie kwamba unapowavulia sio kigezo. Unapolazimisha ushiriki nao, wewe ni mwanaume, unapolazimisha ushiriki nao, hicho sio kigezo. Muda mwingine unamkosa mtu ambaye anahitaji kuolewa, lakini kwa sababu umeenda na matamaa yako ya kuhitaji tendo, anakukimbia. Au wewe ni mwanamke, ulikuwa ana nia ya kukuoa, lakini baada ya tu ya kumvulia mapema ataona kwamba sasa umewavulia wangapi, kwa hiyo utajikuta anakuacha. Hii tabia iache, na kupa uhakika utampata mtu sahihi. Na kwenye hiyo process kuna mwingine anafanya hivyo ili akupime, apime imani yako. Je, ni mtu ambaye unajiachia au ni mtu ambaye unajiheshimu? Lakini kitu cha pili, huna stara kwenye mavazi. Inawezekana ni mwanamume unavaa nguo za ovyo, mara ni sharobaro, nguo kiunoni, mara mkanda kiunoni. Unavaa nguo za ovyo, huvai kwa heshima, hujiweki kama mtu heshima. Nywele unaweka piko, unaweka dawa. My goodness, what is this? Lazima ifikie hatua uwe ni mtu ambaye uko serious. Hata kama mtoto apite, huyu ni baba kweli, watu watasema huyu ni baba. Sasa mwingine aseme huyu ni baba, mwingine atakimbia. Nywele umezikunja kunja, wewe sio msanii. Hata kama ni msanii, ukijiheshimu, haijalishi unafanya kitu gani, maisha yako yatafanikiwa, utakuwa na kibali. Lakini pia dada yangu, unavaa nguo maziwa nje, unamtega nani? Watakao kuja kwako wanaangalia maziwa, wanavutiwa nayo ili waje washiriki tendo tu la ndoa. Lakini muda mwingine unavaa kimini mpaka miguu nje, mapaja nje. Sasa hayo mambo unayoyafanya, unahisi unamtega mtu ili aje kuoa, ila nataka nikupe uhakika kwamba unayemtega, unayemvuta aje kwako ni kwa lengo la kuhitaji atende tendo la ndoa na wewe, alafu atakukimbia. Atakuja kwa hamasa na hamu, kwa sababu unapomuonesha mwanaume kiungo chako hujistiri, yeye kuna roho fulani inaruka, kuna moyo fulani wa mwanaume unastuka, inakuja tamaa, ila sio mapenzi. Kwa hiyo tamaa yake anayekuja kama hujistiri ni kwa ajili ya kutenda tendo, kushiriki tendo, kukuvua, ila sio kwa ajili ya kuoa. Lakini kitu cha tatu ambacho ukiache ni kuchagua sana. Ni mwanaume, ni mwanamke, wewe yani huyu amekuja, huyu hana sifa, huyu hajasoma, huyu hana hela, ni maskini tu. Huyu sio familia yake, oh, huyu kabila, mimi sio wa kabila hii, huyu. Nataka nikwambie, dharau zako utakuja kukumbuka siku inakwisha, muda unapita, masaa yanasogea, usiku unaingia. Hapo ndo utaanza kuwa na pressure na kusema yeyote atakayetokea niko tayari. Hapo ndo shetani anapochukua nafasi, unampata kibaka ambaye Unakaa naye siku mbili, amekuzalisha, amekubebesha mimba, anakukimbia na anakutelekeza na watoto, au anakutelekeza. Yaani anaweza akutelekeze wewe ni mwanaume utelekezwe na watoto wadogo, au wewe ni mwanamke utelekezwe na mwanaume na watoto. Maisha ya mahusiano, nataka nikwambie hivi, acha kuchagua sana. Unachotakiwa kuangalia ni kutumia hekima zaidi kuangalia, je, huyu ana malengo na mimi? Huyu ana nia gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Yaani usiendeshwe kwenye kuchagua wachumba au wapenzi na tamaa zako na hisia zako, ziweke pembeni. Nenda na akili yako, nenda na ubongo wako, nenda na fikra yako, nenda na hekima yako. Jitoe kwenye mahaba, ingia kwenye ulimwengu wa fikra za uchambuzi yakinifu na wa kina, ili uweze kutambua ni kipi sahihi, kipi sio sahihi, lipi andazi, kipi kitumbua, yapi majani ya chai, ipi viungo. Nataka nikwambie hivi, kupitia kuchagua, ina maana hapo unaendeshwa na nini? Aidha na tamaa kwamba mimi nataka mwenye pesa, Nahitaji mtu aliyesoma, nahitaji amemaliza chuo kikuu. Maisha ya mapenzi hayaendeshwi muda mwingine na elimu, ila yanaendeshwa na mtu mwenye nia ya dhati na wewe, ambaye yuko tayari kusikiliza. Mtu kama anakusikiliza na anakujali, mna uwezo wa kupanga mipango ikaleta utajiri. Utajiri na mafanikio unaoutafuta kwenye ndoa sio kitu ambacho kwamba muda mwingine lazima ukikute, ila mkiwa mnaaminiana, mnathaminiana, mnajaliana, vitu vinatengenezwa na pesa inakuja kirahisi tu. Lakini unaweza uolewe na mtu ambaye ana pesa zake, lakini akutese maisha yako, wala usifurahie yale mahusiano. Au mpende jimama kwa sababu ni kaka, umehitaji kibenteni, akuendeshe kama gari bovu hadi we mwenyewe ukimbie. Sasa muda mwingine tamaa zako na dharau zako za kuchagua chagua na kujiona wewe una thamani kuliko kitu chochote, maisha yako lazima kuna wakati wa kuchukua maamuzi sahihi, bila kujali hali, bila kujali pesa, bila kujali kabila, bila kujali ni wa nchi gani. Lakini pia kitu cha nne, tamaa. Tamaa. Tamaa ilimponza fisi. Hicho kitu lazima kichwe. Tamaa mbele, mauti nyuma. Yaani ukiona umeenda na tamaa, mimi nina tamaa ya pesa, nina tamaa ya kumpata mwanaume ambaye ana six pack, nina tamaa ya kumpata mwanamke mwenye makalio makubwa, nina tamaa ya kumpata mwanamke mwenye maziwa makubwa, nina tamaa ya kumpata mwanamke ambaye ni shepu namba 8. Maisha yako hayo, tamaa zako zinaendeshwa na hisia. Hisia zako zinatangulia maanguko, lakini akili yako inatangulia hekima na kupata kitu sahihi kwenye maisha. Usiendeshwe na tamaa aidha ya pesa, usiendeshwe na tamaa ya umbo la mwili, usiendeshwe na tamaa ya tendo la ndoa. Wengine wengi ambao wameendeshwa na tamaa hizi, mwisho wa maisha yao ya mapenzi yamekuwa ni kulia na kusaga meno. Inawezekana kwenye ile process alikuja mtu sahihi, japo ana pesa, lakini ukampuuza, ukamkataa. Ulikuja kuanguka kwenye mwiba au kwa ribujuazi au ribosi fulani, sasa linakuendesha kama gari bovu, unatamani ukimbie yale mahusiano, na ukipiga picha kwa yule mtu uliyemkataa, sasa yeye na mpenzi wake wanakula bata, maisha safi, tena yawezekana ni matajiri. Ndio maana riziki ya hapa duniani usione tu kwa akili yako ya macho yako ya sasa hivi. Plani, angalia mtu ana vision. Inawezekana kwa leo hana kitu, anapanga maisha mabaya, lakini hujui ndani ya mentality yake. Ndio maana kwenye maisha ya uchaguzi wa mchumba usiangalie mtu mwenye TV, angalia mtu mwenye vision, hata kama ana hela, hata kama ana TV. Maisha yako yasiendeshwe na tamaa kwenye kuchagua uchumba au kwenye uchumba. Hapo ndo utapata kitu sahihi. Tamaa zako za mwili, oh, umeshatumika, basi niendelee naye tu, nimvumilie, hata nikienda sehemu nyingine itakuwaje? Nataka nikupe, hata kama umetumika kwa namna gani, achana na huyo mtu ambaye hana malengo na wewe, mpige chini. Huyo anakuchelewesha kufikia hatima, kumpata muoaji. Unapomwacha ukafungulia moyo wako, utampata mtu sahihi. Sasa ni mbaya sana kukaa na mtu ambaye hana malengo na wewe, anakutumia, alafu mwisho wa mwisho una uhakika huyo hatakuoa, au hata kama una uhakika lakini hana nia, hajaonesha wazi. Bora umpate mtu ambaye hata kama hujampenda lakini ana nia ya kuoa. Mapenzi huwa yanajengwa taratibu, Na hapo ndio utaishi maisha ya furaha. Lakini kitu cha tano na cha mwisho, dharau, kiburi na majivuno. Dada yangu, kaka yangu, kwa kila mwanadamu yeyote, mchukulie kwa uzito wake. Kila mwanadamu ana thamani, na anapokuja anakwambia nakupenda, usije ukadharau kauli yake, usije ukamwona ni mtu ambaye hafai kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi, kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya ngozi yake. Huwezi ukajua Mungu anaweza akubariki kupitia nini. Kile kile kitu unachokidharau, Mungu huwa anakiinua kile kile, anakipa thamani. Leo inawezekana ulimdharau mtu ambaye mpaka leo unashangaa yeye ndo bosi. Yule uliyempenda alikuwa ni bosi, lakini sasa hivi amefilisika. Kwa sababu gani? Inawezekana ulimpenda mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye anasa, anaendekeza mapenzi, anaendekeza kupata acheze na wewe aondoke, anaendekeza kuzinisini na watu wengi wengi. Kumbe ametengeneza nyota ya maisha yake ichukuliwe, hivyo aanze kupata giza kwa kila kitu anachokifanya. Nataka nikwambie hivi, maisha yako leo, acha dharau. Kila mwanadamu unayemuona amebeba thamani kubwa. Inawezekana yule unayemdharau leo amekuja ana nia ya dhati, lakini ukamwona ni mtu ambaye hana pesa, hana maisha mazuri kwa sasa. Wewe unahitaji nimpate tajiri, nimpate msomi, nimpate mtu fulani. Ukibadilisha mtazamo leo, nataka nikupe uhakika, utaolewa, utaoa kirahisi, na maisha yako ya mapenzi hayatakuwa na stress. Stress unazozipata leo ni kwa sababu ya tamaa zako, dharau zako, kiburi chako, kuchagua chagua kwako, kutojistahi kwako, lakini pia kujiachia achia ovyo. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, jistiri. Hapo utapata kitu sahihi ambacho hakitotesa maisha yako. Ndio maana nataka nikwambie kwamba muda mwingine kwenye mahusiano usiangalie wewe tu, angalia uzao wako unaotengeneza, unaoacha hapa duniani. Usije ukawa ni uzao ambao utateseka na kubeba milana ya wazazi ya kuwa malaya, kujiachia, kuchezea chezea wanawake. Nataka nikwambie hivi kwamba leo badilika ndugu yangu, ili maisha yako ya mahusiano yasiwe na changamoto hata siku moja. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.